Nishukuru, nafahamu kwamba tarehe 16 mwezi Septemba 2018 dunia ilianza kuadhimisha siku ya usafi duniani. Na leo sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hapa Dodoma tumeamua kuiadhimisha siku ya leo siku moja kabla siku ya usafi. Lengo letu kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa safi na salama kwa ajili ya kulinda mazingira yetu. Lakini tunafahamu sasa hivi miji inakuwa sana. Katika miji inavyokuwa manake inaongezeka sana swala zima la uchafu katika maeneo mbalimbali, hasa taka ngumu. Katika hili ndio maana tumetoa maelekezo katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwamba katika swala zima la bajeti zao lazima waweke mikakati mizuri ya kuhakikisha jinsi gani taka zinasombwa katika maeneo yao. Katika hili ndio maana nimepongeze jiji la Dodoma ambalo lenyewe limeamua kujipambanua kuhakikisha kwamba linanunua mitambo yake yenyewe ya kusafisha katika jiji. Lakini niwaombe sana maeneo mengine, manispaa zingine mengine, kwa sababu miji inakuwa, lazima katika mikakati ya kibajeti ya kila mwaka lazima waainishe jinsi gani watafanya kupitia mamlaka za serikali za mitaa zao swala la usafi linadumu. Lakini tumetoa maelekezo pia kwamba si vyema mtu katika makazi ya mtu alafu baadaye mbele yake anasubiri mtu aje kumfanyia usafi. Maelekezo ya serikali tumetoa kwamba kila mtu anapoishi mbele ya baraza yake hakikisha unafanya usafi. Kiwanda kinapokuwa mbele ya baraza yake anafanya beautification, apande miti na kufanya usafi. Hali kadhalika maeneo yote kila mtu anapaswa eneo lake la mbele kulifanyia usafi. Lakini katika hili manake linaendana sambamba na swala zima la upandaji wa miti. Ndio maana tumetoa maelekezo kwamba kila mamlaka ya serikali za mitaa inapotoa vibali vya ujenzi sambamba na usafi, lakini ainishe mtu kwamba jinsi gani atapanda miti isiyopungua mitatu katika eneo la kiwanja ambacho yule mtu anaenda kujenga nyumba yake. Lakini tumekuwa na changamoto nyingine. Kuna baadhi ya maeneo ya miji hasa kuna swala zima la uchimbaji wa makorongo na mashimo. Hili tumetoa maelekezo kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kuchimba ovyo eneo lolote bila kupata maelekezo ya kiserikali kwa lengo la kulinda mazingira. Katika eneo hili ndio maana tumewaelekeza NEMC, taasisi yetu ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira, kuhakikisha kwamba wanafuatilia maeneo yote ambao kuna machimbo holela ambao mwisho wa siku yanasababisha uharibifu wa mazingira. Lakini yote kwa pamoja ni kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya usafi, kwa sababu tukiacha uchafu athari yake ni kubwa sana katika upande wa magonjwa. Wataalamu wa afya wanatuambia kwamba magonjwa mengi sana katika makazi ya watu yanasababishwa kutokana na uchafu. Kwa hiyo imani yangu kwamba tutadumisha usafi huu katika maeneo yetu kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto za magonjwa kuambukiza katika maeneo haya ambayo tulikuwa nayo. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, nafahamu kwamba serikali ilitoa maelekezo kila Jumamosi ni siku ya usafi. Lakini kwa bahati mbaya hivi karibuni watu wengine walijisahau. Kwa hiyo ndio maana tumetoa maelekezo kwa mikoa na wilaya zote na mamlaka ya serikali za mitaa, ajenda ile ya usafi wa kila Jumamosi iendelee kama makamu wa rais kipindi hicho na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoelekeza. Jambo hili imani yetu kuanzia Jumamosi ijayo tutaona sasa katika mikoa mbalimbali sasa usafi unaendelea kama zamani kwa ajili ya kuilinda nchi yetu ya Tanzania. Lakini mwisho, si kwa muhimu, ni washukuru sana wana Dodoma kwa ujumla wake kwa kujitokeza kuhakikisha kwamba eneo hili la soko la Machinga leo mmefanya usafi kwa pamoja, mkiashiria kwamba Tanzania tunataka iwe Tanzania safi kwa ajili ya kulinda nchi yetu na kuifanya nchi yetu iwe sehemu ambayo mtu anatamani kuja kuitembelea. Niwashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi tu kwa sekunde 30, kwa Dodoma ambapo ni miongoni mwa maeneo yanayokuwa sana sasa hivi, miundombinu ya kukabiliana na ongezeko la taka kwa Dodoma, miundombinu inatosha?
Dodoma ni maeneo ambayo imetengenezwa soko, dampo la kisasa kabisa. Dampo la kisasa liko hapa Dodoma. Kitu kikubwa ni waelekezi wana Dodoma ni kwamba tunapaswa kulitumia dampo lile vizuri. Maanake siku za nyuma matumizi yalikuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo maelekezo yetu ni kwamba dampo la Dodoma litumike vizuri, lakini nafahamu kwamba kwa mikakati mliokuwa nayo ya kuhakikisha kwamba mnanunua mitambo ya kusafirisha takataka hili, nina imani kwamba mtaweza kufanya vizuri. Lakini kubwa zaidi tuzitumie mamlaka zetu za serikali za mitaa, hasa wenye viti wa mitaa na watendaji wao, kuhakikisha kwamba maeneo ya mitaa yao usafi unaimarika katika jiji la Dodoma ambao ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Asante sana.